Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wa Hamisa Mobetto, sijui hawa sijui ni mashabiki, of course ni mashabiki wa Hamisa, lakini pia wapo pia na maheta wasompenda Hamisa Mobetto. Kuna wamechukua video moja ambayo nimetoka kuletea ya Hamisa Mobetto bwana, akiwa katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza, alafu wakaja tu akaandika kwamba utadhani children, kumbe ana watoto wawili, ila Hamisa ni mlaini, sijui mnaomchambaga hamjistukiaji. Kuna sura za kuchambwa bwana, kama shoga yenu anayepambania penzi, mimi na wenzangu ashue hashue. So manake hawa ni mashabiki wa Hamisa Mobetto, lakini sasa kwenye comment section ndio pia na maheta waga wanajichanganya. So huyu hapa anasema Hamisa ukimtazama kama mtoto mdogo vile lakini ni binti mwenye watoto wawili, ni mama mwanamke mwenye watoto wawili. So wanasema wale ambao waga wanamchamba Hamisa haga mna akili timamu kweli? Maana kuna sura zingine za kuchamba na zingine sio za kuchamba. Yakaja akasema pia kwamba ila filter hizi jamani, huyu nakumbuka tu video ya juzi anahojiwa anasema haposti watoto, ile kavaa nguo nyekundu, ni watu wawili tofauti kabisa. Huyu akaja akasema kwamba jifilter na wewe undugu tukuone, kwa sababu kwamba huwa anafanya hivyo na ndio maana imekuwa rahisi kutambua kuwa hiyo ni filter, kwa sababu kwamba ni mzuri ila too much filter. Yani kazoesha watu filter mpaka wakimuona bila hayo mafilter wanamuona kama kizee. Mimi akaja akasema kwamba unaumia ukiwa wapi? Kwa sababu kwamba jiwekee filter na wewe utokee hivyo. Kwa sababu kwamba mzee wichi, mzee wea, mzee huu Hamisa, njoo tukupeleke kwenye duka lake umuone live. Anasema kama ni mzee wewe, kwamba sawa kwamba kama ni mzee we utaibika kweli kweli. Hamisa ni chombo, ana rangi hiyo, huyu sio kama ndugu zenu wa TikTok. So hawa ni mashabiki wa Hamisa, wanamwambia Hamisa na rangi moja mwili mzima, ana rangi moja pambe kinyama, wala huyo sio mzee. Sema kwamba kama unabisha njoo tukupeleke dukani kwake ukamuone. Kwa sababu kwamba pole sana, kwa emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba weka na wewe filter uone kama zitakuwa kama za Hamisa Mobetto. Punguza chuki. Pengine unalala chini, hata bando la kujia Insta umeungwa wifi, alafu namtukana Hamisa. Una akili kweli wewe? Kwa sababu kwamba mbona nawekaga, ningelikuwa situmii filter sasa ningelijuaje kama hii ni filter? Alafu unajua utamu wa kulala chini wewe ni raha sana, akaweka emoji ya kucheka. So hapa naye anajitahidi kweli kweli kuwajibu. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba sio wea bwana. Vifupi vya English havipo hivyo, andika tu Kiswahili, kwani nani hajamuona live? Kila kitu anacho feki, hata hiyo rangi sio yake, kalikuwa ni keusi. Sasa tusiseme jamani ukweli pye. By the way, huyu amesema sio wea kwa sababu huyu hapa alisema kwamba Hamisa huu, Hamisa wea, mzee witch. Okay, anasema mzee witch, mzee wea, mzee huu. So huyu hapa anamwambia kwamba eti sio wea, kifupi English hainaga vifupi vya hivyo. Huyu akaja akasema kwamba tayari mai wangu na nimetokea hivyo tena nimemzidi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, nipo Tanzania hii hii, nimeumia mpaka anasema nimeumia mpaka nimekunywa Panadol na maji mengi, kisha nikalala. By the way, huyu ameanza kuwajibu hapa mashabiki ambao kama huyu hapa amemwambia unaumia ukiwa wapi? So hapa akamwambia kwamba naumia nikiwa Tanzania hii hii, nimeumia mpaka nimekunywa Panadol nimelala. Huyu akaja akamjibu pia huyu aliyesema kwamba huyu hapa aliyesema kwamba unasema aliyesemaje huyo? Kuna shabiki hapa alisema kwamba weka filter na wewe tukuone kama utatokelezea kama Hamisa.
Huyu akaja akamwambia kwamba ndio natumiaga filter, ndio maana nikajua kwamba Hamisa ana fake pia. Huyu akaja akasema pia kwamba bora useme ukweli, watu wanavyobishana na ukweli sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba kazi yako ni kukosoa watu. Anasema edit na wewe kama ni kazi rahisi. Huyu akaja akasema kwamba ndio ni kazi yangu na nina enjoy nayo kuwakosoa watu. Wewe kazi yako ni nini? Anasema kwamba itakuwa ni kubishana kwenye comment kama mimi. So mimi na wewe ni level moja. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba ikumbukwe Zuchu ni natural pia jamani. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema pia kwamba fanya kitu roho yako inapenda. Hamisa Mobetto kama anatumia hayo mafilter, na wewe pia katumie. Huyu akaja akasema ipo hivyo, ila haizuii watu kusema. Kama wewe unapenda kitu lazima watu wakuseme. Huyu akaja akasema na wewe katumia filter kipenzi, au utakuwa mzuri tu kama yeye. Huyu akaja akasema mimi sioni kama kawa mzuri, so siwezi kutumia ili niwe kama yeye. Ninatumia niwe kama mimi. So huyu hapa anajibu kweli kweli mashabiki. Huyu akaja akasema pambana. Pambana kipenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba angekuwa kwamba angekuwa una filter, ungeweka hata DP picha yako tukuone. Huyu akaja akamjibu kwamba pole kama unamiliki akaunti moja, kwamba pole kama unamiliki akaunti moja, watu tuna akaunti zetu personal na za kukomentia. Huyo Hamisa mwenyewe ana kifekero chake, sembuse mimi. Alo, nina akaunti yangu ambayo ninaposti picha zangu. Haya bwana.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.